Kwa hiyo kama mnavyojua sasa tumekuwa mamlaka ambayo imeanzishwa kwa kuunganisha ile iliyokuwa TPRI ile pamoja na sheria zake na kanuni zake pamoja na hii PHS na sheria yake namba 13 ya mwaka 97. Kwa hiyo lengo, mamlaka iliundwa ili kuwa na mfumo wa pamoja wa kusimamia afya ya mimea pamoja na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Na baada ya kuwa mamlaka, tumepewa majukumu makubwa na serikali ina mategemeo makubwa. Lakini pia mnajua kwamba hii mamlaka ilianzishwa ili kukidhi pia mahitaji ya masoko, lakini pia yale matakwa ya IPPC. Mnajua ule mkataba wa kimataifa ambao unataka nchi wanachama kuwe na chombo mahiri cha kusimamia masuala ya usafi na afya ya mimea. Kwa hiyo baada ya kuanzisha mamlaka, serikali tunategemea mambo kadhaa. Moja ni ongezeko la tija. Kwa nini ongezeko la tija? Kwa sababu kutakuwa sasa na ufanisi katika kudhibiti visumbufu vya mimea na mazao, kwa maana ya wadudu waharibifu pamoja na magonjwa. Lakini pia hilo likifanyika, ina maana mchango wa sekta ya kilimo katika uchumi wa viwanda kwa maana ya malighafi itaongezeka pamoja na kujitosheleza kwa chakula. Lakini kitu kingine tunategemea baada ya kuundwa mamlaka kuwe na kupungua kwa milipuko ya visumbufu kwa maana ya magonjwa, wadudu pamoja na visumbufu vingine kama nzige, ndege, panya na kadhalika. Pia tunategemea kuwa na ongezeko la ukusanyaji wa maduhuli kutoka tulivyokuwa mwanzoni na sasa hivi. Kama mnavyojua mamlaka yetu imeunganisha, sasa hivi tuna kurugenzi ya rasilimali watu au huduma saidizi ambazo kuna watu wa rasilimali watu, kuna mambo ya uhasibu, watu wa manunuzi, wanasheria, watu wa planning, watu wa communication. Kwa hiyo iko hiyo kurugenzi. Lakini pia tuna kurugenzi nyingine hiyo ya plant biosecurity ambayo inahusika na mambo ya phytosanitary na quarantine na mambo ya udhibiti wa milipuko au ni outbreak na emerging pest and disease management. Lakini kuna plant health compliance ambazo ndio hasa nyinyi mmejikita mpo hapo. Lakini pia tuna National Plant Genetic Resource Center pamoja na National Herbarium tunayo pale. Lakini pia tuna upande wa pesticide, tuna management, tuna pesticide registration na control. Lakini pia tuna idara nyingine ambayo inashughulika na mambo ya pesticide bioefficacy ambayo ni kuangalia, kufanya utafiti wa ubora wa visumbufu wa viuatilifu. Je, vina control wale target organisms, kama ni magugu, kama ni magonjwa, wadudu na kadhalika. Lakini pia tuna idara ile ambayo inashughulika na pesticide application technology, matumizi ya viuatilifu.
Sasa baada ya kusema hayo ni kwamba serikali imetupa hayo majukumu ni makubwa sana. Na tuna ofisi za kanda 7, lakini pia na hivi vituo vya mipakani kwa maana ya bandarini na vituo vya nchi kavu. Vyote hivi tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu tuliyopewa. Kazi zote tunazofanya zinatakiwa zichangie kwenye malengo ya sekta ya kilimo kwa maana ya zile agenda 10 30 tunazozungumzia kwamba tuchangie katika ukuaji wa sekta ya kilimo 10% ile ambayo inategemewa mwaka 2030, lakini tengeneze ajira na pamoja na kukuza vipato vinavyotokana na export, yani uuzaji wa mazao nje. Na mnajua Rais anasema Tanzania tuilishe dunia. Kuilisha dunia maanake ni nini? Maanake ni kwamba tuweze kuuza mazao nje. Sasa tunapopeleka mazao nje, sisi ndio tumepewa kusimamia hilo. Ubora wa hayo mazao ambayo tunapeleka nje upo mikononi mwetu, lakini pia mazao ambayo yanaingia kutoka nje sisi ndio tunasimamia. Mazao yanayoenda nje yakipatikana huko na visumbufu, sisi ndio tunaulizwa mmekuwaje, na ina maana itaenda kuharibu huko soko na image ya Tanzania. Ndio maana hasa nyinyi wenzetu ambao mko mipakani ni muhimu sana mfanye kazi kwa weledi na mzingatie taratibu zilizowekwa. Kuhusu utendaji kazi, ili tuweze kufanikisha haya, ni kweli lazima tuweze kutatua changamoto
Mliona ile hali iliyojitokeza ya nchi kabla mvua zijanyesha, kulikuwa kuna uhaba wa chakula. Kwa hiyo mahitaji yalikuwa makubwa ndani ya nchi ya kuingiza mzigo, lakini pia wenzetu nao walikuwa wanatafuta chakula cha kutoa nje. Kwa hiyo kuna vishawishi vingi vya kupitisha hiyo mizigo. Sasa kama alivyosema, siku hizi kuna teknolojia. Unaweza ukawa unamuona mtu yuko pale ni fundi, lakini kumbe ana kazi mbili. Kwa hiyo sisi tumekuwa tunashangazwa na viongozi, tunapigiwa simu, bana kuna mzigo, anakutajia mpaka tani, na ukifuatilia ni kweli ile tukio linakuwa limejitokeza. Lakini sana sana unakuta labda pengine kwa kutokuwa makini, inawezekana tunakuwa tupo vituoni ama kufanya physical verification, wewe unaamini kwenye document na masuala kama hayo.
Au kufanya physical verification ni muhimu sana.
Sasa ilikishatokea inaonekana kama na wewe labda kuna kitu ulishawishiwa na linakuwa ni shida kubwa. Kwa hivyo sasa haya yote kama nchi wamekuwa wakiyafuatilia, lakini jingine pia ni hizo notification ambazo tunazipata. Tunaona juhudi ya serikali kuwa inapambana kwa ajili ya kufungua masoko kama anavyosema mkurugenzi, alafu sasa tukipata notification sisi ndo tukiwepo hapa ni kwa niaba ya nchi. Ukibariki ule mzigo ukatoka bila kufanya ukaguzi mzuri, ikaonekana umefika kwenye nchi fulani una shida, wakitrace itaonekana ni wewe afisa ambaye ulibariki. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wasihi watumishi wenzangu tuongeze umakini na tufanye kazi kwa weledi na uadilifu.
Ukaguzi ambao tunafanya hapa, mazao yanayopita katika bandari yetu, tunapitisha mkonge, mbao, kahawa, makademia, viungo, chai Na mara chache chache kuna kuwaga na sample za mazao tofauti tofauti. Kwa hiyo ndo taarifa ya ukaguzi wetu, lakini pia tunahusika na ukaguzi wa meli. Kuna meli ambazo zinaingia zinaleta gesi, mafuta, kontena, kwa hizo pia tunaenda tunakagua. Mfano mpaka kufikia sasa kwa mwaka huu tumeshakagua takribani meli 74. Ila pia niliandaa taarifa yangu ya mazao mboga, naandaa kila mwaka. Kwa mwaka huu kuanzia Julai 22 hadi Aprili 30 tumepitisha jumla ya tani za mazao tofauti tofauti tani 21,577.677, ambayo jumla ya makusanyo yote kuanzia Julai 22 hadi Aprili 23 makusanyo yetu ni jumla ya milioni 60,902,970.63, na jumla ya vyeti ambavyo tumetoa vile vyeti vya usafi ni 528 hadi kufikia Aprili 30, phytosanitary 528 hadi kufikia tarehe 30 Aprili.
Ifuatayo ni taarifa ya mapato makusanyo ya kituo kwa kipindi cha Julai 22 hadi Aprili 2023. Hapa tumeandika idadi ya mazao ambayo tunayakagua yanayoingia na yanayotoka, ambayo ni mazao kama vile mahindi, chai, mbao, mchele, machungwa, tangawizi, mashudu ya pamba, nyuzi za mkonge, grapes, mizabibu, pamoja na kuna vibebeo hizi wanaita pellets, nazo huwa tunazikagua na tunazilipisha. Kwa hiyo kwa miezi yote ambayo jumla ni miezi 10, kwa ujumla imeweza kukagua mazao ya wingi wa tani 67,665.04, na maduhuli yaliweza kukusanywa kwa kipindi chote hicho ni shilingi milioni 109,515,038.8. Jumla ya vyeti vilivyotolewa vya ukaguzi ni 1661.